Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti Kipchoge Keino ilionekana kutofautiana baada ya mweka hazina Frida Shiroya kusema hawakukubaliana na bajeti iliyofikishwa kwenye wizara ya michezo.
The budget was presented to the board, but we did not have time to interrogate that budget. By the time we wanted to interrogate the budget, I think our CDM was too busy.
I totally disagree with that because it is supposed to be the board that sends the budget to the ministry. At what point did it get there?
Mbunge wa Cherangany Wesley Korir ambaye alishiriki mashindano ya Olimpiki aliibua masuala kadhaa kwenye bajeti anayosema ina maswali mengi baada ya kuonyesha kuwa fedha zililipwa mara mbili kwa baadhi ya vifaa vilivyonukuliwa. Mazoezi ya humu nchini na mashindano ya kufuzu yaligharamiwa shilingi milioni 131. Malazi na vifaa vya michezo viligharimu shilingi milioni 109. Bajeti hiyo pia ilionyesha kamati kuu ya Olimpiki ilikuwa imetumia shilingi milioni 83 kwa mazoezi na mashindano ya kufuzu.
That's why, Mr. Chair, there is so much discrepancies in this budget that we wonder who was responsible in making this budget. Because if the board approved, then the officials in the ministry should know that this has been paid by NOCK and this has not been paid, so we cover what has not been paid by NOCK.
Naibu mwenyekiti wa NOCK Ben Ekumbo alisema kuwa kampuni ya Nike inayodhamini NOCK ilikosa vifaa kadhaa vya michezo na ikawalazimu kununua vifaa hivyo.
So that is why you see that we have factored that in the budget. And that is what Mr. Soi was saying. We have different areas of uniforms.
Lakini kandarasi ya Nike na NOCK inasema kuwa Nike itakabidhi NOCK vifaa vyote inavyohitaji kila mwaka, bora vifaa hivyo visipite thamani ya shilingi milioni 52. NOCK ilipata shilingi milioni 31 kutoka kwa serikali kununua vifaa vya michezo ya Olimpiki, ilhali kampuni ya Nike ilipeana vifaa hivyo bila malipo. Michael Kinyi, Citizen Nipashe, Nairobi.